Kwa sababu ya siku njema hii ya leo ambayo Mungu ametupa. Tuko hapa maeneo ya Masaki Police Mess. Ya niko na ndugu yangu katika Kristo ambaye nimejuana naye sasa kwa miaka mingi tangu mwaka jana, na tulikuwa tuna huduma kubwa ya uinjilisti mahali hapa maeneo ya Police Mess Masaki, na alikuwa katika kipindi ambacho cha mazingira mazito sana, lakini namshukuru Mungu tangu alipompa Yesu maisha yake Mungu ameyabadilisha. Sasa aliacha hata biashara ya kuokota makopo na kuuza makopo ya maji yaliyoisha, na sasa ameanza biashara ndogo ya kuuza juice, kuuza maji na vitafunwa kama biscuits ili kuweza kujikimu kwa maisha yake. Na hata leo nimekuja mahali hapa na familia yangu kwa ajili ya kuwa na ibada pamoja naye ya kubatiza, ya maana yeye kihistoria ametoka katika familia ya Kiislamu, ya jina lake la kwanza ni Sharifu ya Muhonoli, ya lakini tunamshukuru Mungu leo ambapo kubatiza ameweza kuchagua jina zuri la Gaspar ya Muhonoli, na Mungu ataenda kumuinua juu zaidi. Kwa hivyo wewe unanisikiliza na kunifuatilia kupitia hii video, basi tunakuomba zaidi kwamba Mungu alisema tuwaendee watu ambao hawajaisikia kweli ya Mungu. Ndugu yetu ana mahitaji ya mtaji wa biashara, na hata tuna mpango wa kumtafutia mahali pa kuishi, maana anaishi huku Masaki katika mazingira ambayo ni magumu kidogo na biashara yake, lakini pia tumetamani Mungu angempa na eneo zuri kwa ajili ya kuishi, na kisha wakati wa asubuhi na jioni aweze kuja katika eneo lake la biashara. Kwa hivyo wakati huu nitasoma kitabu cha Mathayo sura yetu ile ya tatu ya kuhusu ibada yetu ya ubatizo. Mathayo sura ya tatu ya na Mathayo sura ya tatu nitasoma kuanzia ule mstari wetu wa 13 ya mahali ambapo Bwana wetu Yesu alionyesha mfano wa kuigwa, kwa maana kila tendo ambalo Kristo alilitenda alilitenda kwa sababu ya ushuhuda. Mathayo inasema sura ile ya tatu na ule mstari wetu wa 13 inasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alikataa kumzuia asibatizwe, sababu alijua yeye ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Lakini Yesu alitenda haya ili kwa ajili ya kutufundisha sisi ya kwamba baada ya kumkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako lazima ubatizwe. Nasema akajibu, Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubalia. Mara akapanda kutoka baharini, na tazama, mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua kutoka mbinguni, akisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo ubatizo ni tendo linalosababisha mambo makubwa mno, kutimiza kwanza haki zote za mtu aliyemwamini Kristo na Mwokozi wake, na kutimiza haki zote za hatua za kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa ndugu yetu hapa Gaspar siku ya leo, ambaye kwa jina la zamani ni Sharifu na jina la mzee ile la pili Ghalib, Sharifu Ghalib Muhonoli, kwamba leo ameamua kumkiri Yesu mbele za watu na amekubali pia kubatizwa katika maji mengi. Ninaamini ya kwamba Mungu anafanya kitu kipya katika maisha yake, anabadilisha historia yake na maisha yake yote kwa ujumla. Labda kama ana ushuhuda anaweza akashuhudia kidogo ili uweze kubarikiwa.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anayosema ndugu yangu Pastor Dumi ni kweli. I've been meeting with him just like 1 years and a half now.
So what?
I was in West Pickers, nilikuwa naokota machupa, lakini mzee wangu akanilingania, akanishauri sana, na tangu alipofanyia maombi, nashukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu yalibadilika.
Yeah.
Kama unavyoona pale sasa hivi na biashara yeye ikanisaidia mtaji, maji, juisi, sasa hivi nauza. Na leo hii, as you see today, this Sunday,
Tani umesikia shuhuda, basi sasa hatuna mengi zaidi ya kwenda kumbatiza. Esther, shika hii Biblia. Ya, tutaingia katika ubatizo sasa. Ya, ili Mungu aweze kufanya kitu. Fungua na sasa yangu. Haleluya. Ya, ni wakati mzuri sana kwa ajili ya ubatizo. Esther, ndio kusema hivi.